Ngine, uchunguzi wa maiti umethibitisha kuwa Sylvester Muigai mwenye umri wa miaka 17 aliyefariki wakati wa maandamano ya kupinga ujenzi wa karantini ya Ebola Nanyuki alipigwa risasi kichwani. Matokeo hayo yakizidisha wito wa familia ya Sylvester kutaka haki na majibu kuhusu matukio yaliyojiri kabla ya kifo cha mwanao ambaye wanasisitiza kuwa hakuwa tishio kwa yeyote wakati wa maandamano hayo. Sheila Chelangat na taarifa hii kwa ukamilifu.
Huzuni ilitanda hapa katika makafani ya hospitali ya Nanyuki ambapo familia ya Sylvester Muigai mwenye umri wa miaka 17 anayedaiwa kupigwa risasi wakati wa maandamano dhidi ya kituo cha karantini ya Ebola Nanyuki walikusanyika kusubiri matokeo ya uchunguzi wa mwili wa mwana wao.
Hata kutoka hiyo siku sifanyi kazi, sikuli. Na huyo alimdunga ni mtu amezaa na watoto wa mimi nataka haki, si mawe imetolewa. Na ndio nimesimama hapa, nilikuwa nataka kuongojea hiyo mawe ilikuwa kwa mtoto wangu.
Uchunguzi huo ukithibitisha kuwa Sylvester alifariki kutokana na jeraha la risasi kichwani.
With an entrance on the left, just above the left eye, and the bullet went in through the head, inside the head, and lodged somewhere at the right back of the head.
Kulingana na mama yake Sylvester, mwanawe hakuwa tishio kwa mtu yeyote. Anasema alikuwa ameungana tu na wakazi wengine waliokuwa wakiandamana kutokana na wasiwasi kuhusu mpango wa kuanzishwa kwa kituo cha karantini ya Ebola.
Nisomeshe watoto wangu wakule, au mtu mwingine anakuja tu anachuti, angemchapa ama amfunja mguu nifurutage mtoto wangu na urushia. Mimi nataka haki ya mtoto wangu, mimi nataka haki.
Hili likizua wito wa kutambuliwa kwa afisa aliyehusika na kusimamishwa kazi.
Some of the officers who had balaclavas and masks, they were brandishing a pistol. So it is our firm belief that it is an officer from the unit in the National Police Service.
Who is going to defend us? Who is going to defend Kenyans? If you see 17-year-olds being shot by the police when they are peacefully protesting.
Risasi iliyopatikana wakati wa uchunguzi wa maiti imekabidhiwa kwa wachunguzi wa mamlaka huru ya usimamizi wa utendakazi wa polisi IPOA kwa ajili ya uchunguzi wa kisayansi, huku uchunguzi wa tukio hilo ukiendelea. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Tuangazie taarifa nyingine ya huzuni, ni kwamba mwanafunzi